Mheshimiwa na wadhamini wa tournament hii, sababu sio fursa watu wachezaji wale wa kitambo kuja kuona tournament kama hizi, na pia sio rahisi kudhamini tournament kama hii mpaka iishe. Tunamshukuru na tunasema ni asante. Tumetoka mbali Nairobi hadi hapa kuja kushuhudia hii fainali. Imekuwa fainali nzuri na tuna matumaini kuwa mpira wa Kenya ikianzia grassroots level ndio itainuka. So mimi ni kutuma ujumbe pia kwa federation wajaribu kuangalia hizi tournaments hapa chini na wajaribu kuinua grassroots level, ndio mpira wa Kenya itainuka. Yes, nasema asante sana na najua kupitia kwa mheshimiwa hii vitu hii mahali ameanzia, anajua tutapata wachezaji wazuri na hata wazuri kushinda.
Alafu mwisho, ukiangalia ligi yetu ya Kenya, wewe ukiwa goalkeeper wa zamani mwenye alikuwa mzoefu sana, kuna magolikipa wana make errors ukicheza kama goalkeeper wa MPs Bomet, kuna game amecheza wakasema alifanya match fixing. Kuna goalkeeper mwingine I think alikuwa wa Mara Sugar pia yeye wakamtoa. Wewe unaweza zungumzia kwa maoni yako, wachezaji hao wanafanya match fixing ama ni blunder ama error tu za kawaida zile zinatokea lakini wanakashifiwa?
Unajua match fixing sio kitu ya kuchezea, sababu ni kitu ambaye kwanza inaharibu career ya mtu, na kitambo useme mtu anafanya match fixing lazima pia uwe na evidence. So mimi siwezi sema kuwa ni match fixing sababu sina evidence. So wenye wanasema ni match fixing lazima wakuje watoe evidence proof ya kuonyesha kuwa huyo mtu alifanya match fixing. Na errors ziko ambaye mnaweza amka vibaya hiyo siku, umeamka vibaya ukafanya makosa. So hiyo makosa ukifanya haiwezi semekana ni match fixing, kwa sababu pengine ni makosa ya kwanza, si ndio? Huwezi dhulumu mtu na kitendo ya kwanza, pengine kama amefanya mara mbili, tatu, nne kitendo kama hiyo, sasa ndio unaanza kuwa na mafikira kama hiyo. Match fixing ziko Kenya, lakini nadhania hizo haziwezi kuwa ni match fixing.
Na je, kwa hawa wachezaji wadogo wa mashinani ambao wamecheza hapa, ni kipi ambacho unawaambia wazingatie wanapojitafuta na kukuza talanta zao?
Kitu ya kwanza nafikiri kwa ile yenye mimi nimeona hapa ni wachezaji wako wazuri, na kitu ya kuhimiza vile Coach Musa ameongea, kitu ya kwanza lazima tupatie macoaches mafunzo, sababu huyu mchezaji unamwangalia wakati anafanya ball control, unaona ako na hiyo idea, lakini utakuta ni kitu kidogo hajaonyeshwa na sio makosa yake. So pia wale watu wanakuja kuwafunza hajapitia nini, hajapitia mafunzo. So tunaomba na federation pia ifanye nini, ifungue milango na ifanye courses mingi kwa macoaches, ndio pia vijana wa chini waweze kuimprove. Alafu ingine ni pia wakubali kufanya nini, kuelekezwa. Wachezaji wetu wa saizi hawakubali kuelekezwa, na hapo ndio tatizo inatokea pakubwa sana.